Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipainuka kwenye kiti chako cha rehema. Baba wa utukufu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo, siku yetu ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, ambayo Baba umeendelea kututia nguvu kwa namna ya kipekee mno na umeendelea kutusaidia. Tunakubariki, tunakutukuza kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii nyingine ambayo Baba umetupa tukasikie neno lako la kinabii. Ninakushukuru Mungu wangu. Neno lako linasema katika ile Zaburi ya 103 mstari ule wa 20, neno lako Baba linasema ya kwamba tukuhimidi Bwana. Neno lako linasema muhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Asubuhi ya leo tena ni wakati mwingine mzuri Baba yetu, tunataka tukasikie sauti ya neno lako ili tukapate kuponywa, tukapate kuwekwa huru, tukapate kufarijiwa, tukapate kutiwa moyo, tukapate kuonywa, tukapate Mungu kujengwa. Baba yetu, tuko tayari kwenda kusikia kutoka kwako. Naomba neema yako Roho Mtakatifu ikatujalie neema kufunuliwa akili zetu tukaelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako leo tunapoenda kuambatana siku yetu ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya kwenda kuhitimisha mwaka. Jumanne leo tunaziona siku 8 zimebaki katika mwezi huu, lakini pia mbele yetu tunaziona siku 31 za kumalizia maombi yetu haya ya kinabii ambayo yatamalizika tarehe 23 mwezi wa 12. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii ya kipekee. Namshukuru Mungu sana na ninalihimidi jina lake kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu mno kutuwezesha na kutusaidia. Kama si Bwana kwa kweli tusingekuwa hapa tulipo, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kutufadhili kwa namna ya kipekee mno. Petro wa kwanza sura ile ya 5, nitasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10, mpaka wa 11, lakini mstari wa 10 hasa ndio nitakao zingatia tukiendelea katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu. Anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Mpendwa mwana wa Mungu, Mtume Petro anajaribu kujenga msingi wa namna ambavyo tunapaswa kumpa Bwana Yesu mambo yetu. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema huku mkimtwika yeye mateso yenu yote. Maandiko yanatuelekeza kumtwika Bwana Yesu mateso yetu yote, kwa sababu yeye anajishughulisha mno na mambo yetu. Tunapolala usiku, tunapoamka asubuhi, yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Nilikutana na mtu mmoja jana tukawa tunaongea naye mambo fulani fulani. Anasema kwa kweli nimekuwa nikimuomba Mungu, nafika mahali ninakata tamaa, Najisikia kana kwamba Mungu hanisikii, najisikia kuchoka, najisikia kukata tamaa, niombee nisikate tamaa. Nikajisikia vibaya sana na nikalibeba jambo lile kwa uzito wa kipekee. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, nataka nikuthibitishie kwenye maisha yetu ya kuishi hapa duniani kuna nyakati huwa tunakata tamaa, lakini iko njia ambayo Mungu anaielekeza tunapaswa kuifanya, nayo ni sisi kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, halafu tumtwike yeye mateso yetu yote, kwa sababu anatuhakikishia kwamba Mungu wetu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Kama haitoshi, Petro kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anamtambulisha Mungu kwamba yeye ni Mungu wa neema yote. Biblia ya Kiingereza inasema He's the Lord of all grace. Yeye ni Mungu wa neema yote. Anasema ziko neema mbalimbali za Mungu. Katika mkono wake wa kuume ziko neema mbalimbali. Kama utakumbuka, kuna neema kadhaa ambazo tuliziangalia, na jana tuliangalia neema ya Mungu ya kutuokoa. Sasa acha leo nizungumze neema ya Mungu ya kukubaliwa. Neema ya Mungu ya kukubaliwa. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu sio tu kwamba hutusamehe dhambi zetu kwa neema yake, lakini yeye mwenyewe ametukaribisha kwenye uhusiano mkubwa sana kati yetu na yeye. Maandiko yanasema kwamba tulikuwa tumetengwa, tulikuwa tumefanyika waasi mbele za Mungu, lakini kwa upendo wake na kwa neema yake Mungu ameturudisha kwenye mahusiano mazuri, akatupa kukubaliwa na yeye. Sasa Biblia inazungumza kwenye maeneo mbalimbali kuhusu neema ya Mungu ya kukubaliwa. Neema ya Mungu ya kukubaliwa, pamoja na kwamba tulikuwa waovu sana. Mathalani, Waebrania 3:6, neno la Mungu linasema Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana naye sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwenye ule wa Efeso 2 mstari wa 19 mpaka 22 anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Pendo mwana wa Mungu, ukisoma Waefeso hii 2, kabla ya maandishi haya, Paulo anasema sisi ambao awali tulikuwa mbali, lakini kwa neema ya Mungu tumeletwa kuwa karibu. Sisi ambao tulikuwa maadui, lakini leo tumesamehewa dhambi, tumekuwa kitu kimoja. Ametufanya kuwa kitu kimoja. Tulikuwa uadui katika mwili wake, lakini Mungu ametupa neema kuwa kitu kimoja. Anazungumza kwamba sasa baada ya kuwa tumekubaliwa, sisi sio tena wageni, sio tu wageni wala sio wapitaji. Unajua kuna tofauti kati ya mgeni na mpitaji. Mgeni anaweza akafika mahala akakaa, yamkini akalala siku moja mbili tatu. Mpitaji ni mtu ambaye anapita pale na kusalimia, huyo anaenda zake, hawezi akakaa na kutulia. Sasa Biblia inasema kwamba sisi baada ya kupata neema ya kukubaliwa, baada ya kuwa tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, baada ya kusogezwa karibu, sisi tuliokuwa mbali, lakini kwa sababu ya neema ya msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo tumesogezwa, tumekuwa karibu. Sasa anasema sisi Sio wapitaji tena, wala sio wageni tena kwenye nyumba ya Mungu, kwenye maskani ya Mungu. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, sote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni watoto wa familia moja. Mimi ninaweza nikatoka hapa Lindi nikaenda Songea, kule mimi si mgeni ninapokaa kwenye nyumba ya Mungu. Natoka Lindi ninaenda Pwani, mimi sio mgeni ninapokaa katika familia ya watoto wa Mungu. Mimi si mgeni wala si mpitaji. Mimi ni mwenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu aliye hai, nyumbani mwa Baba yetu. Sisi ni watoto wa familia moja, na ndio utaweza kuelewa kwamba tunapokuwa sisi ni watoto wa familia moja, tuache ujinga wa kutengana kwa sababu ya madhehebu yetu. Tuache ujinga wa kuchukiana, wa kusemana vibaya, wa kutengana kwa sababu ya madhehebu yetu, kwa sababu ya maliturujia yetu. Mapokeo yetu yameleteleza shida kubwa sana kwenye kanisa la Mungu leo. Unajikuta watu wametengana kwa sababu tu ya maliturujia, lakini hatuelewi kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja. Sisi si wageni tena, wala si wapitaji kwenye nyumba ya Mungu. Sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu mahali popote. Mahali popote. Niko Mtwara, niko Lindi, niko Songea, niko Mbeya, niko wapi, mimi ni mwenyeji pamoja na watakatifu mahali popote. Mahali popote. Mahali popote ninapokuta watakatifu, mahali hapo ni nyumbani kwetu. Ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote cha kunizuia mimi kuweza kufurahi na kanisa la Mungu. Mtume Paulo anasema hapa kwamba kwa sababu hiyo sisi sio wageni tena, tumekubaliwa kile ambacho kilikuwa kikwazo kwetu sasa kimeondolewa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo sisi si wageni tena, si wageni tena, mpendwa mwana wa Mungu, sisi ni wenyeji pamoja na Kristo katika nyumba yake. Kwenye Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na 5 anasema, tumuendee Yesu, yeye lilo jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa mwana wa Mungu, hiki ndicho kibali ambacho Mungu ametupa. Hiki ndicho kibali ambacho Mungu ametupa. Kama ambavyo Kristo alikuwa amekataliwa na wanadamu, lakini kwa Mungu alikuwa ni mteule, ni mwenye heshima. Sasa anasema kwa sababu hiyo hiyo na sisi tumekubaliwa. Kwa hiyo tujitambue, sisi tumejengwa juu ya nyumba ya Roho. Tujitambue kwamba sisi ni ukuhani mtakatifu. Mungu atusaidie kujua hili. Anasema tutoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa sababu sisi ni ukuhani mtakatifu. Tukielewa hili, tunaweza tukaishi kwa adabu nzuri sana mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Timotheo kwanza 3:15, sema lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sisi ni nyumba ya Mungu, mpendwa mwana wa Mungu. Ujitambue hilo. Ujitambue. Sasa unaweza ukaona kwamba huu ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu ametupa, kutufanya sisi kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Hatukustahili. Mimi sikustahili. Kama wewe ulistahili, Mungu akubariki sana. Lakini mimi sikustahili. Miili yetu yenyewe ikiwa mfano mzuri wa nyumba ya Mungu. Anasema kwamba miili yetu ni hekalu takatifu. Anasema tena atakayeliharibu na Mungu atamharibu. Mungu ametukubali. Ametukubali kama watoto wake, na kwa sababu hiyo tumekuwa na mahusiano ya baba na mtoto. Naye imetufanya sisi tuweze kwenda mbele za Mungu kupitia Kristo Yesu, tumweleze lolote tulitakalo. Anasema kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo tukisogelee kiti cha rehema. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo tukisogelee kiti cha enzi. Tunaweza kukisogelea kiti cha enzi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, Tukapata rehema na neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Yesu ametufanya sisi kukubaliwa kwa damu yake. Ametufanya sisi tukubalike mbele za Mungu, tuweze kwenda mbele za Mungu na kumwambia. Ni bahati mbaya kwamba hatujajua privilege hii ambayo Mungu ametupa. Hatujajua thamani hii ambayo Mungu ametupa, ya kwamba kupitia Kristo Yesu sisi tumepata kibali, tumepata neema ya kuingia patakatifu pa patakatifu wakati wowote. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu tunaweza tukaingia kwenye kiti cha enzi. Kwa tumepata neema ya kukubaliwa. Hatukuwa na hiyo. Petro alivyokuwa anajaribu kuliangalia kanisa la Agano Jipya, akauona utukufu ambao kanisa la Agano Jipya nao. Anaeleza jinsi ambavyo kwamba malaika wanatamani kuona huo utukufu kwenye kanisa la siku za mwisho. Anajaribu kuona namna ambavyo malaika kule mbinguni wanatamani kuona utukufu huo. Ngoja nikupe historia kidogo, mpendwa mwana wa Mungu. Iko hivi. Tangu Agano la Kale, mitume walitumika, manabii walitumika, makuhani walitumika, wafalme waliokuwa chini ya Mungu walitumika kwa namna ambayo shauku yao kubwa walitamani kumwona Kristo Yesu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho walionyeshwa, katika ulimwengu wa roho walidhihirishiwa ule utukufu waliokuwa na uona wa kanisa la Agano Jipya kupitia Kristo Yesu. Walitamani na wao waweze kuwepo. Na kwa sababu hiyo ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania alivyokuwa akijaribu kuelezea historia ya mashujaa wa kiimani, anasema sisi Agano Jipya, sisi watu wa siku za mwisho, hatutaweza kukamilishwa bila wale. Kwa hiyo wale watu watakuwa na fahari kupitia sisi tutakapokamilishwa vizuri. Na ndio maana tunapaswa kujitambua mpendwa, ya kwamba tunaishi kwenye agano lililo bora, lakini si tu agano lililo bora, tunaishi kwenye nyakati zilizo bora za utimilifu wa unabii wa siku za mwisho. Kama Mungu akitusaidia jambo hili, tunaweza tukaenda vizuri sana. Tunaweza kwenda mbele za Mungu kupeleka shida zetu, kupeleka stress zetu, kupeleka mahitaji yetu, kushindwa kwetu. Tunaweza tukapeleka mbele za Mungu, na Mungu aliye hai anaweza akatujibu kama Mungu mwenye rehema, kama Mungu mwenye upendo, kama Mungu mwema anayejali. Dhambi hututenga na Mungu, lakini kwa neema ya Kristo tumekubaliwa na Mungu Baba kwa neema yake. Tukilitambua hili, itatusaidia sisi kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri kabisa. Tutaenda mbele za Mungu kwa nguvu. Mtumishi wa Mungu, nabii na mtume, napenda kumuita hivyo, Yohana anasema kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda mapenzi na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Lakini pia neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 17 anasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwenye sura ya 5 mstari wa 14 waraka wa Yohana anasema, na huu ndiyo ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kujenga hapa hoja ni nini? Ni kwamba Mungu ametukubali, na kama ametukubali sote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu Mungu ametukubali, tunapaswa kwenda mbele zake kwa ujasiri. Tunapaswa kwenda mbele zake kwa ujasiri. Na kama tukiwa na ujasiri kwamba Mungu anatusikia tukiomba sawasawa na mapenzi yake, tukijua kwamba Mungu anatusikia na tukijua kwamba anatusikia, basi tunaamini ya kwamba tunayomuomba tunayapokea. Kristo anasema ya kwamba yoyote muyaombayo katika sala, aminini ya kwamba yanakuwa ya kwenu na ya kwamba mnayapokea. Kwa hiyo hii tupe ujasiri tunapoelewa kwamba Mungu anatusikia, tunapoelewa kwamba Mungu ametukubali, itupe neema ya kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Itupe neema kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri kabisa. Na mimi ningetamani kabisa, kama huna ujasiri mbele za Mungu, inawezekana mahusiano yako na Yesu yamekuwa si mazuri. Inawezekana kabisa kwa namna moja au nyingine. Ningependa kwenda kukuongoza sala ya toba. Kama moyo wako hauna ujasiri mbele za Mungu, ningependa kukuongoza sala ya toba, tuweze kutengeneza na Bwana, halafu tuweze kuanzia hapo. Halafu nitaenda kukuongoza kwenye maombi maalum ya neema ya Mungu ya kukubaliwa. Wewe ambao unatamani kutengeneza na Bwana Yesu, inawezekana kabisa ukijaribu kujichunguza katika mwaka huu mzima jinsi ambavyo umeenenda mbele za Mungu, inawezekana kabisa unaona kabisa kwa kweli mimi sijanenda vizuri. Unaona kabisa kwamba kweli Bwana, mimi sijalitumikia kusudi lako vizuri katika mwaka huu, sijafanya vizuri Bwana. Inawezekana kabisa unajiona hivyo. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Na kama wewe unasema hivyo, hebu sema pamoja nami, kili maungamo haya pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Moyo wangu hauna ujasiri mbele zako Baba, ninaomba unirehemu. Nanyenyekea mikononi mwako nikikusihi Bwana, kwa rehema zako kuu unirehemu uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Baba, ninaomba unisamehe na unitakase kwa damu yako katika roho, nafsi na mwili wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Katika jina la Yesu ninaomba neema yako ya kusimama imara tena katika kulitumikia kusudi lako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Sikiliza mpendwa, Mungu amekusamehe na Mungu amekuokoa na Mungu amekufutia hatia zako. Neno la Mungu linasema kwamba wamebarikiwa wale ambao Mungu hawahesabii dhambi zao. Sasa mimi ningependa kwa dakika kadhaa twende mbele za Mungu tukaingia kwenye maombi. Ombi letu la kwanza, tumekuwa tukiomba rehema kwa jinsi ambavyo hatujasimama vizuri katika kumtumikia Mungu mwaka huu. Hili ni ombi muhimu sana, lakini hapo hapo tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Hebu kwa dakika kadhaa twende tukaombe maombi hayo mawili, halafu nitakuongoza kwenye ombi maalumu lingine. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu wangu kwa jinsi ambavyo umenitunza katika mwaka huu mzima. Ninakushukuru Mungu, nimeiona neema yako katika maisha yangu katika mwaka huu. Bwana, ninaomba unisaidie kukutumikia kwa uaminifu katika sehemu ya maisha yangu iliyo mbele yangu katika jina la Yesu. Hebu kwa kinywa chako sema neno la shukrani mbele za Mungu, lakini pia unaweza ukasema kwa kinywa chako ukaomba rehema kwa uovu wote, makosa na dhambi. Baba, tunayo mengi ya kuweza kukushukuru, kama neno lako linavyosema kwamba hatuna maneno ya kutosha kuweza kukisifu kipawa chako, e Mungu. Kwa hakika hatuna maneno mazuri ya kuweza kukisifu kipawa chako kinachotenda kazi kwenye maisha yetu. Lakini asubuhi ya leo, Mungu wetu na Baba yetu, kwanza tunaomba turehemu kwa jinsi ambavyo tumekutumikia kwa mkono mlegevu. Hatuja kutumikia Mungu kwa mkono wenye nguvu. Na neno lako linasema kwamba amelaaniwa yeye amtumikie Bwana kwa mkono mlegevu. Baba, ninaomba turehemu. Kuna namna nyingi katika mwaka huu tumetenda kwa ulegevu. Kuna namna nyingi katika mwaka huu hatujafanya vizuri Bwana. Ninaomba utusamehe. Na tunakurejeshea shukrani Mungu kwa jinsi ambavyo umetutia nguvu, umetufadhili katika mwaka huu mzima. Tunakushukuru kwa mambo mengi. Tumeuona mkono wako ukitulisha, ukitunywesha, ukituvisha. Tumeuona mkono wako Baba hata kwa namna tofauti kwenye mataifa yetu mbalimbali, mikoa yetu mbalimbali, kwenye kaunti mbalimbali. Tumekuona Mungu ukitunyeshea mvua za utoshelevu kwenye maisha yetu, ili Baba tuweze kulima tupate chakula na mifugo yetu ipate chakula. E Bwana, tunakushukuru sana Mungu wa neema yote. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee. Tumeuona mkono wako Baba, tunakushukuru. Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, tunaomba Mungu upokee shukrani za vinywa vyetu kwa jinsi ambavyo Baba, kwa neema yako umetupa neema ya kukubaliwa. Sisi tuliokuwa maadui kwako, umetupa neema ya kukubaliwa. Katika jina la Yesu umetupa neema ya kukubaliwa. Hata Mungu umetufanya kuwa sehemu ya watoto wako katika nyumba yako Mungu. Tunakushukuru sana Bwana. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema yako Bwana ikatufunike katika maisha yetu Bwana, tunapoendelea kutumikia wewe.
Katika jina la Yesu tunaomba neema kukubaliwa kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa neema yako kuu, tupe neema Bwana. Ninaomba neema kukubaliwa juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu, kwenye mashamba yake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake, kwenye jamii yake, kwenye nchi yake, katika jina la Yesu. Ninaomba neema kukubaliwa Bwana. Ninaomba neema kukubaliwa Mungu mwaminifu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya kukataliwa, kila roho ya kukataliwa ambayo imekuwa ikimwandama mtoto wako huyu Baba, ninaifunga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa kwenye ofisi yake ninaipinga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa kwenye biashara yake ninaipinga kwa jina la Yesu. Maana Bwana umekwisha kutukubali, umekwisha kutupokea kama watoto wako unaotupenda kwa upendo upeo, umekwisha kutukubali Bwana. Nami nakushukuru Mungu, ninaomba neema yako ikakae juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Hata siku njema leo anapenda kutumikia Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako. Sante kwa ajili ya baba huyu, sante kwa ajili ya mama huyu ambaye tunaenda kuambatana pamoja katika sehemu ya maombi yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi. Mungu ukampe kukubaliwa kwenye kila jambo jema anaoenda kulifanya, sawa sawa na unabii ambao Bwana umesema kwamba tukiitii sauti yako lolote utakalolifanya Baba litabarikiwa. Utatubariki mjini, utabariki na mashambani. Naomba nami Baba unabii huu ukatimie juu ya mtoto wako huyo, ukambariki anapoenda kuingia na kutoka katika jina la Yesu. Baba, kama neno lako linenavyo katika Mithali sura ya 26 mstari ule wa pili, ya kwamba kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu, ninabatilisha kila laana iliyonenwa kinyume na mapenzi yako juu ya mtoto wako huyu. Kila neno lisilokuwa la maana, kila neno lililo kinyume na mapenzi yako, kila maneno ya laana yaliyozungumzwa juu ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, kila maneno ya laana yaliyozungumzwa kinyume na mapenzi yako juu ya biashara yake, juu ya maisha yake, juu ya mahusiano yake, juu ya destination yake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninabatilisha maneno hayo. Ninauhukumu makosa kila ulimi uliozungumza neno kinyume na mapenzi yako juu ya mtoto wako huyu. Ninaibatilisha kila laana, ninaigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kila maneno yasiyokuwa na maana, mpendwa mwana wa Mungu, endelea kubatilisha, batilisha kila neno ambalo limezungumzwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Batilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama mtoto wa Mungu uliyekubaliwa hadi ukakaribishwa kwenye nyumba ya Mungu, oh, wewe si mtu wa laana. Ukikaa katika mapenzi ya Mungu, laana isiyokuwa na sababu haiwezi kukupiga kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi laana hiyo imetamkwa na nani, haijalishi laana hiyo imetamkwa na bosi wako, haijalishi laana hiyo imetamkwa na baba au mama, kinyume na mapenzi ya Mungu, laana hiyo haitakupiga. Kwa hiyo ibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Igeuze laana hiyo, yageuze maneno yote yaliyotamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu, yageuze kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kila maneno ambao Bwana ametamkwa kinyume na mapenzi yako juu ya mtoto wako huyu, juu ya mtumishi wako huyu, juu ya huduma hii, juu ya biashara hii, katika jina la Yesu Kristo tunabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kila neno baya ambalo mtoto wako huyu alitamkiwa. Baba, ninalibatilisha kwa jina la Yesu, kama ule unabii uliosema ya kwamba tutakapoisikia sauti yako kwa bidii Mungu wetu na kuyatunza maagizo yote ambayo Bwana umetuagiza, Baba, umesema kwamba ndipo utakapotutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka Bwana zitatujilia na kutupata tusikiapo sauti yako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo umeahidi ya kwamba tutabarikiwa mjini, lakini pia tutabarikiwa na mashambani, tutabarikiwa uzao wa tumbo letu, tutabarikiwa pia uzao wa nchi yetu, tutabarikiwa uzao wa wanyama wetu wa mifugo, maongeo ya ng'ombe zetu na wadogo wa kondoo zetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba baraka hizi zikatimie juu ya mtumishi wako huyu, zikatimie juu ya mtoto wako huyu, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia baraka kwa sababu umekwisha kumkubali, umekwisha kutukubali Bwana, hata umetukaribisha kwenye nyumba yako, umetufanya kuwa si wapitaji wala si wageni tena, bali sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu wote katika ufalme wako Bwana. Tunakushukuru kwa kutukubali na tunakushukuru Mungu. Tunapokea baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea baraka kutoka kaskazini, tunapokea baraka kutoka kusini, tunapokea baraka kutoka magharibi, tunapokea baraka kutoka mashariki, tunapokea kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunapokea Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapokea Bwana kila maneno yasiyokuwa ya kukubalika ambayo yalinenwa juu ya familia zetu, juu ya koo zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu, juu ya jamaa zetu. Baba, tunayabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunayabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na tunayageuza kwa baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunahukumu mkosa kila ulimi, kila neno, kila ulimi uliotamka kinyume na mapenzi yako, maneno juu ya maisha yetu. Baba, tunahukumu makosa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunaachilia neema yako Baba iwe juu yetu na kutufadhili katika mapenzi yako. Ndipo sababa tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo. Pendo mwana wa Mungu, twende mbele za Mungu tukaikabidhi siku hii ya leo mikononi mwa Mungu. Yako mambo Mungu anataka kwenda kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Yako mambo Mungu anataka kwenda kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Mkabidhi Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba tumkabidhi Mungu njia zetu zote na mawazo yetu yatathibitika. Mkabidhi Mungu. Una program fulani labda kwenye biashara yako leo au kazini kwako, mkabidhi Mungu. Mwambie Mungu, ninakukabidhi, ninakukabidhi mkutano huu, ninakukabidhi semina hii, ninakukabidhi programu hii, ninakutana na wadau fulani, ninakabidhi mikononi mwako. Mwambie Mungu akaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, neno lako linasema kwamba lolote tufanyalo kwa neno au kwa tendo tunafanya kwa jina lako Yesu Kristo. Na sisi tunaikabidhi siku nzuri ya Jumanne hii ya leo mikononi mwako, tukijiweka wakfu madhabahuni pako Bwana. Tunaomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi. Tunaomba mkono wako wenye nguvu Baba uwe pamoja nasi katika mambo yote tunaenda kuyatia mikononi mwetu. Program zetu zote tulizo nazo leo, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mashamba, kwenye mifugo, Baba tunakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Mungu ukapate kututangulia. Tunaomba Bwana ukapate kutufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema ya kujazwa na nguvu zako tunapoenda kutembea katika siku hii ya leo. Bwana, umeahidi ya kwamba tutapokea nguvu ukisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Tunaomba neema ya kupokea nguvu kutoka kwako asubuhi ya leo, ili tukaweze kutembea kwa ushindi, ili tukaweze kutembea Mungu kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nguvu yako ikatufadhili kwa namna ya kipekee, ukatufadhili Mungu mwenye nguvu, ukatufadhili Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya hekima, tunaomba neema ya busara katikati ya maisha yetu Baba, kuingia na kutoka kwetu. Tupe hekima Mungu, tupe busara, tupe maarifa, tupe akili kama neno lako linavyosema. Ulivyomuumba Adamu, ulimwachilia akili nyingi sana, hata aliweza kufanya mambo makubwa, akaweza kuwapa wanyama wote majina. Baba, tunaomba neema ya ufahamu, ya akili, ya busara na maarifa katika siku njema ya Jumanne ya leo, tukafanikiwa katika mambo yote tunaenda kuyafanya katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako Mungu juu ya kila mmoja wetu tunapoenda kutumikia katika siku ya leo. Tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako Mungu mkuu, ulinzi wa kimbingu, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninaomba tena ulinzi wako Bwana katika siku nzuri ya Jumanne ya leo, ukatulinde Baba tunapoenda kuingia na kutoka, ukatulinde dhidi ya maadui tunaoona kwa macho ya damu na nyama, na wale ambao Mungu hatuone kwa macho ya damu na nyama. Bwana, ukatulinde dhidi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikatuzingire, ukatufiche chini ya uvuli wa mbawa zako, ukatubebe Bwana katika mbawa zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai, tembea pamoja nasi Mungu, tuongoze, tufundishe, tuyajue yaliyo mapenzi yako katika siku njema ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Baba ninaomba zitangulie mbele yetu. Tunakubariki Mungu wa neema yote kwa sababu uko pamoja nasi.
Ndipo sababa tunakuja mikononi mwako tukiomba neema yako ya kukaa magotini pako katika siku ya leo, tukaweze kutafakari Mungu hekaluni mwako, tukautafakari ukuu wako katika siku nzima hii ya leo, tukayaone matendo yako makuu. Mungu kwetu wewe sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele. Onekana Mungu, onyesha msaada, ukaonekana kuwa msaada kwa mama huyu, ukaonekana kuwa msaada kwa baba huyu. Mpe msaada Mungu anaohitaji, uko msaada kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Mpe baba huyu, mpe mama huyu, mpe kijana huyu wa kike na wa kiume, mpe msaada Baba kutoka kwenye kiti chako cha rehema, mpe msaada Bwana wa majeshi, mpe msaada Mungu mkuu. Ninaomba Bwana umpe msaada katika jina la Yesu Kristo kwenye kila uhitaji alio nao. Baba, ninaomba ukampe msaada, mkono wako wa neema Mungu ukawe juu yake katika jina la Yesu. Ninakuomba mpendwa mwana wa Mungu, mkabidhi Mungu siku njema ya Jumanne ya leo, mkabidhi Mungu mambo ambayo unatamani kwenda kuyaona katika siku ya leo kwenye maisha yako. Mwambie Mungu lolote unalojisikia. Biblia inasema kwamba tuombe lolote kwa jina la Yesu, na Bwana Yesu yuko tayari kumwambia Mungu Baba afanye kwa ajili yetu. Omba, omba lolote lilo katika mapenzi ya Mungu. Unatamani nini Mungu akafanye kwa ajili yako katika siku ya leo, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya lolote lile ambalo unatamani Mungu akafanye. Mwambie Mungu katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajidhabihu mikononi mwako Baba kwa ajili ya utumishi ambao Bwana unatupa twende tukakutumikia wewe, kwa ajili ya neema ya wokovu ambao Mungu umetupa, na sisi kama watumishi wako, kama watoto wako tupendao, unaotupenda kwa upendo wa upeo, tunaomba Roho Mtakatifu utusaidie, ututangulie Bwana kwenda kulitumikia kusudi lako jema katika siku hii ya leo. Tupe neema kusikia sauti yako ndani yetu, tupe neema kusikia kila ambacho Mungu unatusemesha, tupe neema Mungu kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema hii Bwana ikawe juu yetu, ukatufadhili, ukatutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatujalie neema ya kusikia sauti yako Baba kila tunapoenda kutembea katika siku njema ya leo. Tusemeshe Baba, twajua unayo mambo mengi ya kutusemesha. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusemeshe pia katika siku njema hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Ndipo sababa tunakuja mbele zako tukisimama kinyume na roho ya udanganyifu mbele zetu. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu nenda ukaharibu roho ya udanganyifu. Mwambie Mungu, niepushe na roho ya udanganyifu. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anatufundisha kuomba, anasema tunapomwomba Mungu Baba tuseme, e Bwana utuepushe na yule mwovu. Hebu twende mbele za Mungu, haribu kila roho ya udanganyifu mbele yako. Mwambie Mungu, ninaomba uniepushe na roho iwayo yote ya udanganyifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tunasimama kinyume na roho ya udanganyifu mbele yetu tunapoenda kukutumikia katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Tuepushe Mungu na uovu uwao wote ambao kuzimu umejipanga kinyume nasi. Tuepushe na uovu wowote ambao kuzimu umekwisha kujipanga kutuharibia Bwana katika siku ya leo katika utumishi wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tuepushe na roho ya udanganyifu katika jina la Yesu. Kila uharibifu uliokusudiwa juu yetu, kila uharibifu uliokusudiwa kwenye maisha yetu ya utumishi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunauharibu, tunauangamiza kwa jina la Yesu, tunauteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunapokea neema ya haki na nguvu yako Baba ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo sababa tunakuja mbele zako Mungu wa neema yote, tunaomba Roho Mtakatifu utembee pamoja nasi na kuwavuta watu wako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba iwe pamoja nasi e Mungu, katika jina la Yesu, ukaachilie neema ya umoja katikati ya makundi yetu tunapokuabudu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie Bwana, tunaomba tusaidie. Ndipo sa Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunaomba neema ya mafanikio tunapofikia ukingoni kabisa mwa mwezi huu wa 11. Baba, tunaomba neema ya mafanikio katika jina la Yesu. Pendo mwana wa Mungu, nenda omba, omba Mungu. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba Mungu anaweza akaachilia, anaweza akaachilia mafanikio. Mtunga Zaburi moja wa 118 mstari wa 25 anasema, anaomba, E Bwana utuokoe tukusihi, E Bwana utufanikishe tukusihi, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Twende tukamwambie Mungu, tukalibebe ombi hili. Zaburi ya 118 mstari wa 25, libebe ombi hili. Mwambie, e Bwana ukatufanikishe, ukatufanikishe, e Bwana ukatuokoe. Twende tukamwambie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, siku hizi chache zilizobaki mbele yetu katika mwezi wa 11, siku hizi chache zilizobaki mbele yetu katika mwezi wa 12 kumaliza mwaka huu, Baba tunakuomba ukatuokoe. Baba tunakusihi katika jina la Yesu ukatufanikishe. Tufanikishe Bwana hata katika marathon hii ya maombi ambayo Mungu tunatembea nayo. Tufanikishe Mungu wa neema yote hata katika kukutumikia wewe. Tufanikishe Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana utufanikishe. Tufanikishe Mungu katika kila jambo jema tunaoenda kulifanya katika maisha yetu. Baba ninaomba utufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu katufanikishe kwenye biashara zetu, kwenye mifugo yetu, kwenye mashamba yetu. Wengine wetu Baba, haya ni majira mazuri ambayo Mungu anatunyeshea mvua. Tunaomba Mungu katufanikishe kwenye mashamba yetu, tufanikishe kwenye mifugo yetu, tufanikishe Mungu kwenye kazi zetu, tufanikishe kwenye biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tukusihi utufanikishe. Lakini pia Baba, tunaomba neema na kibali machoni pako tunapoendelea kukutumikia wewe. Tunaomba neema na kibali, tunaomba nguvu na uwezo kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba, ukaendelee kuachilia roho ya ibada na ya kujitoa ndani yetu, tukaendelee kujitoa Bwana kwa moyo, tukaendelee kujitoa Baba kama neno lako linavyosema ya kwamba tuwapo hapa duniani katika mwili, dhamira yetu Mungu ni kukupendeza wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu katusaidie, tukakupendeze wewe Bwana, tukakupendeze Mungu, tukakupendeze wewe Jehova, tukakupendeze Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Baba, tunakubariki. Tunaendelea kuinua huduma yako hii Baba ya hema hili Mungu, tunapoendelea kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako Baba, tunaomba neema. Yohana 15 mstari wa 5, Bwana Yesu anasema kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Na kwa hakika Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunahitaji Mungu kuimarisha na wewe. Neno lako linasema kwamba hatua za mtu zinaimarishwa na wewe Bwana. Baba, tunaomba ukaimarishe hatua zetu katika huduma zetu ambazo Baba umetupa tuweze kutumikia. Imarisha hatua za kijana huyu wa kike na wa kiume. Imarisha hatua za baba huyu. Imarisha hatua za mama huyu. Tazama jinsi ambavyo ametamani kuona akiimarika. Tazama jinsi ambavyo ametamani kuona akisimama imara katika kulitumikia kusudi lako. Tazama jinsi ambavyo ametamani kuona akipiga hatua katika ulimwengu wa kiroho, akiendelea kutumikia wewe. Baba, ninamwombea neema katika jina la Yesu. Mpe neema kupiga hatua, mpe neema Mungu kusonga mbele, mpe neema Baba katika jina la Yesu. Ninamwombea neema Jehova, ninamwombea neema kupiga hatua, ninamwombea neema Jehova. Ninakusihi Mungu mkuu, kwa rehema na pendo lako Baba, ukamjalie neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu. Tutie nguvu Bwana, tuongoze, tuongoze Roho Mtakatifu. Neno lako linasema Baba katika kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari ule wa 14, katika jina la Yesu neno linasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa sababu hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, lakini tumempokea Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana anatuongoza mchana na usiku, anatuongoza majira yote. Siku hii ya leo tena Baba, tunaomba neema ya maongozi ya Roho wako Mtakatifu kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye masomo ya watoto wetu. Tunaomba maongozi ya Roho wako Mtakatifu kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba maongozi yako Bwana, tunaomba maongozi yako Mungu, tunaomba maongozi yako Bwana wa majeshi, tunaomba maongozi yako Mungu mwaminifu, tunaomba maongozi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukatuongoze. Neema yako Baba ikawe juu yetu, neema yako Mungu ikawe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatuongoze, imarisha hatua zetu, tuongoze Roho Mtakatifu, tusemeshe, zungumza nasi Mungu kwa lugha nyepesi, kwa lugha nyepesi ambayo watoto wako tunaweza tukaelewa, ambao watoto wako tunaweza tukakufahamu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuongoze, tusemeshe kwa lugha nyepesi Bwana, ili tukaweze kujua yatupasayo. Neno lako linasema kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Tunatamani kwenda kusikia sauti yako ili Mungu tukaweze kukutii. Tunaomba neema yako hii Bwana, tunaomba neema yako hii Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi Ukatusemeshe Bwana, ukatuongoze, ukatuongoze Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema ya kuishi maisha ya utakatifu. Neno lako linasema kwamba tutakuwa watakatifu kwa kuwa wewe Mungu wetu uliye hai ni Mungu mtakatifu. Jumanne ya leo tena Baba, tunaomba neema ya kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Tusaidie Mungu, ukituepusha na kila uchafu katika miili hii, ukituepusha na uongo, ukituepusha na zinaa, ukituepusha Mungu na uzinzi na uasherati, ukituepusha Mungu na matukano, ukituepusha Mungu na kila uovu mbele yetu. Utuepushe Mungu mwaminifu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, tena ni Mungu mtakatifu. Unataka nasi Mungu tukaishi maisha ya utakatifu. Tunaomba neema hii Bwana katika siku njema ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Tunaomba neema ya kuishi maisha ya utakatifu yenye kupendeza wewe Bwana. Yako mambo ambayo Mungu hatutamani kuyafanya, lakini tunajikuta kwamba tumeyafanya. Tusamehe Mungu wetu. Baba, ninaomba turehemu. Kuna mambo ambayo tunatamani kuyafanya, lakini Baba hatuwezi kuyafanya. Katika jina la Yesu tunaomba neema ya kuishi maisha ya utakatifu yenye kupendeza wewe Bwana, ili Mungu ukapate kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ya mioyo ya utayari kukupokea Yesu wakati wote Mungu ambapo utakuja kunyakua kanisa lako, maana neno lako linasema kwamba Bwana u karibu. Tusaidie sasa Baba, tusaidie Mungu wa mbinguni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Ndipo sababa tunajiachia mikononi mwako, tufiche chini ya uvuli wa mbawa zako Bwana, tunapoenda kutembea sasa katika siku hii njema, tukilihimidi jina lako, tukikutukuza Mungu. Na tunakushukuru sana Mungu wetu kwa neema hii ya wokovu ambao Bwana umetupa. Tunakushukuru Mungu mno, tunakushukuru Bwana wa majeshi, tunakushukuru Mungu mkuu, maana ndiwe Bwana ambaye umetenda katikati yetu. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa yote ambayo umeweza kutusemesha katika siku ya leo. Baba, tunapoenda kutembea katika siku yetu hii ya 9 mfululizo wa maombi yetu haya, Baba, tunaomba neema yako isitupungukie. Kwa msaada wako Baba tutafanikiwa. Kwa msaada wako sisi tunaruka ukuta. Kwa msaada wako tutaenda kutembea kwenye siku hizi 40. Kwa msaada wako Baba tena kutupa neema kuomba. Kwa msaada wako Mungu tena kutupa neema ya kukaa magotini pako kutafakari ukuu wako kwenye maisha yetu. Kwa msaada wako Bwana utaenda kutufanikisha. Baba, ninakubariki mno, ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo ziko katikati yetu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu, tujaze na nguvu zako tena, tukatembee kwa ushindi katika siku hii ya leo. Bwana, wewe ndio tutiae nguvu, tunayaweza mambo yote katika wewe Bwana Yesu unayetutia nguvu katika yote. Bwana, unatupa kushinda zaidi ya kushinda, hivyo hatutaogopa lolote, yaliyo juu au yaliyo chini, ikiwa ni malaika, ikiwa ni falme, ikiwa ni mamlaka. Baba, hatutaogopa kwa sababu Bwana uko pamoja nasi. Tunakubariki sana Mungu mwaminifu, tunakutukuza Mungu kwa ukuu wako unaotenda kazi ndani yetu. Wewe Mungu unayetembea katikati yetu, tunakushukuru sana. Tembea tena katikati yetu. Umesema ndiwe Mungu ambaye u katikati yetu na u ndani yetu na u juu yetu. Basi Baba, ukatukuzwe katikati ya mambo yote ambayo Mungu unaenda kuyaruhusu kuyafanya katika siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba amen. Pendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki kuambatana pamoja nasi asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi hayo. Maana yake ni nini? Katika sehemu ndogo hii ya maombi, basi unaweza ukabeba pia na wewe ukaunganisha na maombi yako, tukaweza kumlingana Mungu katika siku yetu hii ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu haya, na Mungu ataenda kuinuliwa katika yote. Kama utakuwa na jambo lolote la kutushirikisha, namba zangu ni 0758443873. Namba zangu, kama utakuwa na jambo lolote la kunipigia au kunishirikisha kwamba tukaombe kwa ajili yako au kutuambia jambo lolote, namba zangu ni 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Ubarikiwe.